Mpendwa ambaye unayenisikia, naomba kwa wakati huu tujaribu kuangalia pamoja maandiko mawili kwenye Biblia, alafu tuyachambue pamoja. Andiko la kwanza ni Waebrania 12 mstari wa 14. Inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna atakayemuona Bwana. Napenda nikaze lile neno, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Neno la Mungu linatudai tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lile neno bidii ina maana ni kujitahidi. Kwa njia yoyote hakikisha umepata kuwa na amani na nduguye. Kwa njia yoyote hakikisha umepata kuwa na amani na mwingine. Usiwe na shida na watu. Kuna watu wengine ambao unajikuta amegombana na huyu leo, kesho amekosana na yule, kesho na yule. Yaani kila mtu kwake ni adui. Utakuwa umejilock, utakuwa umejifungia milango ya baraka ya kesho. Kila kitu, kumbuka, kila kitu ambacho Mungu alikuahidia kwamba atakupatia kiko mikononi mwa mtu, na haumjui ni mtu gani yule. Na ndio maana lazima wewe uhakikishe kwamba una amani na kila mtu. Jitahidi, fanya iwezekanavyo uhakikishe una amani na kila mtu. Lakini sasa kuna kitu ambacho nataka niseme. Wakati mwingine inafikia unakosa kuwa na amani na watu, na mtu mmoja au watu kadhaa. Umejitahidi kwa jinsi yako yote uwe na amani na yule mtu, lakini haiwezekani. Umemsalimu, umempelekea hata wajumbe wa upatanisha, umepatanisha, haiwezekani. Labda mlifanya hata vikao, haiwezekani. Na unajifunza, unajiuliza ni nini imekuwa, hauelewi. Kuna watu namna hii ambao unaweza hata kama ukijishusha kiasi gani kwake anabaki yule yule. Kumbuka katika Biblia kuna andiko linasema, mpumbavu ujapo mchanga pamoja na ngano, afu wasage wote kwenye kino, ngano itaregea, lakini mpumbavu atabaki hapo hapo katika hali yake hiyo hiyo. Kuna watu wengine wako namna hii. Hata kama ujifanye, ujishushe, umtendee wema wa namna gani, ufanye namna gani, kwake anabaki hivyo hivyo. Ni mtu ambaye habadiliki. Uja utamsalimu leo na msalimu kesho na msalimu kesho, lakini yeye anabaki hapo hapo. Wakati mwingine hakuitiki, akubali salamu yako. Lakini kuna andiko linakufunga katika Biblia. Ni hili la Waebrania 12 mstari wa 14 linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa mtu kama huyu utafanyaje wakati umefanya bidii yako yote uwe na amani naye, lakini haiwezekani? Kuna andiko la pili nitakusaidia. Warumi 12 mstari wake wa 18 linasemaje? Linasema, yamkini kwa upande wenu iweni na amani na watu wote. Haleluya. Yamkini kwa upande wenu imani na amani na watu wote, maana kisasi ni juu yangu, asema Bwana. Yamkini kwa upande wenu inamaanisha nini lile neno? Inataka kumaanisha kwamba kama umejitahidi kwa jinsi yote utafute amani na mtu, lakini ikashindikana, ukajishusha namna yako yote ikashindikana, ukauendea labda watu wamepatanisha ikashindikana, unamsalimu leo, unamsalimu kesho, unamsalimu kesho yake, unamsalimu mtondogoo, anabaki hapo hapo. Labda ukajaribu hata kumtolea zawadi, ukawatenda wema kwa ajili yake, akabaki ile hali hiyo hiyo. Kitu ambacho Biblia inakuambia sasa ni wewe kwa upande wako uwe na amani. Kwa upande wako uwe na amani. Jisikie kwamba umemaliza deni. Usijikoseshe amani kwa ajili yake, hapana. Uwe na amani wewe. Ukimwona njiani, ukijisikia kumsalimu, maana unajua ukimsalimu atakataa, hawezi kukubali. Wakati mwingine unajisikia usikose amani kwa ajili ya yule mtu, maana wewe umeshajitahidi namna yako yote kutafuta amani naye haikuwezekana. Basi kwa hiyo kinachokuwa hapo ni wewe jipatie amani. Jipatie amani moyoni, jipatie amani moyoni. Achana naye, acha aendelee kufanya mambo yake, acha aendelee na hali yake, alafu Mungu ataendelea kufanya kazi na wewe kwa jina, na utajisikia na wewe umepumua. Amen.